Okay, nam ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Makala yako leo hii inakupeleka kule Vatican ambako Papa Francis alazwa, hivyo hofu ya tanda kukosekana siku ya Jumapili katika misa hiyo ya matawi. Huyo ni kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amelazwa katika hospitali tangu jana siku ya Jumatano kutokana na tatizo la kupumua lililomuanza hivi karibuni, na ataendelea kupatiwa matibabu kwa siku kadhaa za matibabu. Na taarifa hiyo iliyotolewa leo Machi tarehe 30 mwaka 2023, msemaji wa Vatican Martel Brown amesema kwamba Papa mwenye umri wa miaka 86 anasumbuliwa na tatizo la kupumua ambalo ni la kawaida na sio uviko 19. Hii ni mara ya kwanza kwa Francis kulazwa hospitali tangu alipokaa siku 10 katika hospitali ya Gemelli Julai mwaka wa 2021 na kufanyiwa upasuaji kwenye tumbo. Na maswali yameweza kuibuka kuhusu hali ya afya ya Francis na uwezo wake katika kusherehekea matukio ya kanisa wiki hii na Jumapili ya Matawi. Chanzo ni kutoka Vatican kimethibitisha kwamba shughuli za Papa kwa siku ya Alhamisi zimesitishwa wakati huu ambao kumegubikwa na shughuli nyingi kwa Papa kuelekea sikukuu ya Pasaka. Okay, na licha ya uzee na changamoto za kiafya, Papa Francis ameendelea kusafiri, ambapo mapema mwaka huu alifanya ziara nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudani Kusini na kulakiwa na mamia maelfu ya waumini, viongozi na wakuu wa nchi hizo. Na mwezi ujao pia anatarajiwa kutembelea nchini Hungary na kukutana na Waziri Mkuu Viktor Orban. Okay, ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde kabisa kutoka kule Vatican ambako Papa Francis alazwa na hofu ya tanda kukosekana siku ya Jumapili katika misa ya matawi. Huyo ni kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameweza kulazwa hospitalini tangu jana siku ya Jumatano kutokana na tatizo la kupumua lililomuanza hivi karibuni, na ataendelea kupatiwa matibabu kwa siku kadhaa za matibabu. Okay, naam, hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka kule Vatican. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa mubashara kabisa kupata vichwa vya habari na hizi habari katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na kiuchumi, kwa asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusikia vile vichwa vya habari vya kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Asubuhi na mapema mubashara ndio kipindi ambacho tunachofungua na mengine tunaweza kukuletea hapa hapa. Basi cha kufanya, bonyeza kitufe chekundu chini ya simu yako, andika subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa sawia kupata zile taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.